Nini kimekuleta tena nyumbani kwangu hapa?
Juma, nina maongezi na wewe. Nasema kama tungeenda kuzungumzia ndani, sio kwa mlango.
Sasa si unaweza tu kuzungumza hapa tu ukaongea ukaenda.
Kuna mazungumzo ya kina sana. Nitaje tuongee tukiwa tumetulia.
Unajua nini? Ndio ndani mtana wangu kutoka mambo mengi. Kwa hiyo issue moja tu kuzungumza hapa, unaongea na kusikiliza, nishakusikiliza. Basi unakwenda mnafanya mambo yangu.
Hapana. Naomba tukazungumzie ndani. Hapa tuweza kuelewana. Mazungumzo ya kina. Please, elewe basi tuzungumze tu ndani.
Sasa leo umewaka kinoma rafiki yangu.
Wewe tena uishie mambo.
Hapana. Lazima nikwambie ukweli. Umewaka kinoma leo.
Asante.
Leo shemeji leo. Sasa tafurahi. Tena msalimie shemeji, umependeza sana leo. Umewaka.
Sawa.
Na rangi ya mtume sasa, mtoto umewaka wewe.
Juma. Nini hiki? Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Hii ya ngapi? Ya ngapi? Mbona na unachotaka nakupa kwa wakati? Kipi umekosa kwangu wewe ambacho mimi sina wewe unacho? Kwa nini? Nakuuliza.
Hamna mke wangu, unajua.
Yule nani?
Wewe. Kimya. Kimya. Juma. Hiki ndio ulichoamua kunilipa, si ndio? Si ndio? Haya ndio malipo yake, si ndio? Si ndio? Mimi tena hapa ukiniona labda si mimi.
Amina. Amina. Niachie bwana.
Rudi bwana.
Wewe. Amina.
Kila neno ulisema nililiamini, kila Tabasamu nililiona la kweli, lakini sasa naona kivuli cha siri kinachonifanya niishi kwa wasiwasi. Mashaka yananiumiza moyo, mashaka yameninyima furaha. Nikutegemea au nikuogope, maana ukweli umejificha. Mashaka usiku na mchana, nabeba mzigo nisiuelewa. Naomba siku moja nijue ukweli, ili moyo wangu.
Mambo Amina. Haya ni mapenzi tu yote haya. Mtu anapendwa apendeke. Naona anamuumiza mtoto wa watu.
Wewe vipi? Ningekugonga je barabarani na kwaje unatembea kama hivyo uone njiani au?
Rafiki yangu da. Siko sawa.
Sikia rafiki yangu, huwezi ukajua utoa stress gani, sawa? Yaani jinsi anavyotembea anaonekana mtu mwenye mawazo.
So hivyo mwanangu, huu unajua naweza nikamgonga nikamvunja, unajua hapa watu watakuwa nyelele raia.
Kuna tatizo gani mbona njia nzima anaja wewe rafiki yangu?
Da, rafiki yangu yani sipo sawa, yani nina mawazo mengi sana.
Kwa hapo sasa naelekea wapi kwanza?
Nenda nyumbani.
Naelekea nyumbani. Nyumbani kwako wapi?
Hapo mbele.
Da.
Achana naye babu.
Oa mwanangu sikia. Mpakie tumpeleke. Maana jinsi alivyo hapa, labda matatizo hata njiani. Sawa? Oa, kujua mwanangu, kujua nafsi mwanangu.
Watu kama wanataka lawama tu. Ah.
Kwa maelezo sijaelewa.
Kwani nikikugonga pale je?
Alili mwanangu kwa maisha mwanangu maisha.
Karibu.
Ah, asante. Unaishi na nani humu ndani?
Ah, mbona imekuwa haraka sana?
Kwani kuna ubaya mimi kukuuliza?
Hamna ubaya, ila usijali, utajua tu.
Sawa. Sasa mbona njia nzima rafiki yangu unaenea wewe? Kuna kitu gani ambacho kinachokusibu?
Sasa unajua tu changamoto za hapa na pale. Pia binadamu kichwa kina mambo mengi, yani duniani mambo ni mengi. Kwa kuna muda tunazidiwa nayo, ila usijali, nitakuwa sawa.
Ila tambua mtu ambaye anakaa na mawazo huja anamuumiza tu mwenyewe. Ni vizuri sana mawazo yako kashare na watu ili wakajua nakusaidiaje. Lakini ukisema baki nayo, kuja kuchukua maamuzi ya ajabu ambayo sio stahili duniani.
Ah, ni kweli, ila nitajitahidi kuwa sawa. Nashukuru tu kwa upendo ulionionyeshia kuanzia kule barabarani. Nashukuru sana. Ila I promise nitakuwa sawa. Usijali.
Ah, sawa. Unajua nje nilikuja na bodaboda eh? Na sasa nishaanza kupiga honi.
Ah, asante.
Sasa kwa heri.
Vipi kaka?
Ah, fresh fungu.
Umegonga sana. Huyu mtu kashahama hapa.
Eh?
Ya ndio hivyo. Na sijui wapi kahamia.
Ah, Amina sasa mbona kunivuruga? Sasa mambo gani kama hivi? Simu yangu hapokei. Hapo kama hajanitaarifu.
Ndio. Kwa hiyo hauna mawasiliano naye huyo?
Mawasiliano naye, lakini kila nikimpigia simu hashiki. Sasa anahama tena. Amina, Amina, Amina vipi tena Amina jamaa? Mbona zidi kunichanganya?
Labda ndugu na jamaa na rafiki vipi? Amna kitu unafahamu?
Ndugu zake kusema kweli sifahamu ni wapi wanaishi. Lakini kuna siku nilimkuta na rafiki yake. Lakini pia sifahamu wapi anaishi, hata mawasiliano naye pia sina.
Labda ungepajua kwa huyo rafiki yake ndio ingekuwa vizuri sana.
Kaka, unanielewa? Yaani sifahamu rafiki yake anapoishi wala mawasiliano naye sina. Kwa ndugu yangu walivyoondoka neno hajakutaarifu?
Mimi hajaniaga ila nimepata tu taarifa kwamba kahama. Unajua si wapangaji tu.
Amina nini anafanya sasa hivi? Sasa simu pia naye pia apokei. Amina
Haya, basi poa, hamna noma. Ila ndio hivyo.
Poa poa poa.
Poa, hamna noma bwana.
Boni, kwa nini unanifanyia hivi na unajua nakupenda, una muda na mimi kabisa. Kwa nini lakini?
Kwa wewe, mimi siye kupenda. Afu Muni hapendi. Mimi nilikutamani. Tumemalizana geto, tushamalizana, fanya vipengele vyako.
Hapana, usinifanyie hivi.
Wewe, mimi nilikutamani, nishakwambia fanya vipengele vyako, fanya vipengele vyako. Mimi nilikutamani, tushamalizana toka geto, imeisha hii.
Naomba unisamehe, nakupenda.
Wewe, nishakwambia Muni hapendi, anatamani. Si unanielewa? Vipi mwanangu?
Kaka ameshavurugwa.
Nini?
Kaka Amina
kafanyaje?
Oya, Amina mwanangu alipokuwa anakaa pale. Pale sasa hivi ashahama na sijui sehemu gani ni wapi alipohamia. Mpaka sasa hivi kaka ninavyokuambia hata simu zangu hashiki.
Wewe unafanyaje?
Yaani mimi sielewi kakangu Boni, unaniambia mimi tena masuala hayo.
Sema nini baridi sikia, wewe tangulia magetoni, mimi nakuja magetoni. Tangulia geto, mimi nakuja.
Au sio?
Nakuja geto mwanangu.
Poa.
Boni.
Wewe. Nishakwambia mimi nilikutamani, tushamaliza toka geto. Fanya vipengele vyako, si unanielewa? Mimi sipendi.
Boni. Boni.
Sijui tena nani wa kuamini, ninabaki na sauti ya kimya na nafsi yangu inauliza tena, uliposema kaa karibu nami, sasa maneno yako yananiuma zaidi.